Katibu, umewasikia Wakenya kutoka Nyeri na kutoka Mombasa wakizungumza.
Kabisa.
Nataka nisikie hisia zako kuhusiana na baadhi waliozungumza, ikiwemo kufungua kwa viwanda nchini Kenya, usalama wa Wakenya na kutofahamu sheria za baadhi ya mataifa, hususan mataifa ya Arabuni, nikimaanisha UAE, Saudi Arabia, Qatar na Oman.
Mambo mazuri ambayo wamezungumzia na ya haki na ya kweli ambayo yanahitaji serikali kuangalia kwa uzito, na tumeangalia. Ndio kwa maana nimefika hapa ili niweze kuwahamasisha Wakenya ni mambo gani ambayo tumefanya kama serikali. Kwanza umetaja mambo ya kwenda kwa nchi zingine, haufahamu desturi na mila za nchi ile, basi unajipata huko utatani, umejipata huko kwa shida fulani. Kile ambacho tunafanya kwa wakati huu ni kwa Kiingereza tunaita pre-departure training. Yaani tunaketi na vijana kuwaelezea mahali ambapo unaenda kufanya kazi, sheria zao ni hizi, mila zao ni mila za aina hii, ili unapofika pale usipate shida kuingiana na jamii ya huko na kufanya kazi bila tatizo lolote. Wiki iliyopita tulizundua ile nyumba tunaita Arab House huko Pwani, NITA, National Industrial Training Authority, ambao watoto wetu ambao wanahitaji kwenda kufanya kazi pale watakuwa wanaelezwa hali ya Mwarabu ni hivi, katika sitting room yake anakaa namna hii, kifamilia anakaa hivi, mila yake ni hii. Na tulifanya jambo hilo tukiungana mkono pamoja na International Labour Organization, ILO. Tulisaidiana nao tukajenga nyumba ile ili watoto wetu wasije wakapata shida ya aina yoyote. Kwa hivyo pre-departure training, yale mafunzo ambayo unapatiwa kabla hujaenda kwa zile nchi za ughaibuni ni lazima. Ni lazima. In fact we have said it is a must, ni sharti wafanyiwe pre-departure training kabla hawajatoka.
Wanapofika kule mchakato ni upi?
Wanapofika kule, mchakato ambao iko hasa kulingana na nchi ya Uarabuni, ya kwanza ambao wamekuwa wakituelezea ni vile nilivyotaja, ni dini tofauti, pengine ni mazingira tofauti kulingana na Kenya vile ilivyo, na pia wengine wao wametuelezea kwamba wanapata shida ya mambo ya mshahara, pengine ule mshahara ambao walikuwa wameahidiwa hawajaupata ukiwa vile vile. Nao nitaje mambo ya mshahara
Kabla ufike kwenye mshahara, swala langu ni mchakato. Unapofika najitambulisha vipi? Maanake ukifika utapokelewa na mwenyeji wako, hususan kama si wenu wa serikali.
kweli.
Amefika, amepelekwa na agency hapa, amefika Saudi, kibao kinamngoja Suleiman Yeri, unamfuata yule. Ataitambulishaje ubalozi, consulate, kwamba mimi ni Mkenya na nimeenda Riyadh, nimeenda Maka, nimeenda Madina ambako ndo nitakuwa nafanya kazi?
So kile ambacho tumetia mkazo zaidi, again nikirudia pre-departure training, ni kwamba tufahamu unaenda lini, utafika lini. Tuko na wafanyikazi wa serikali ambao tunawatuma pale na kuwaelezea kinagaubaga kwamba mtu huyu anapofika pale lazima umfuatilie, ujue kama hali yake iko sawa ama la. Tunawaita labor attaches. Kwa wakati huu serikali imetia mkazo kwamba lazima tutume labor attaches wengi iwezekanavyo. Hao ni maafisa wangu ambao wanawasiliana na mimi directly ama pengine kwa ubalozi ambapo mahali wametumwa kufanya kazi. Kwa wakati huu nikitoa mfano tu wa Saudi Arabia, tuko na labor attaché huko Riyadh. Tunahitaji tutafute mwingine huko Jeddah, kwa sababu kuna Wakenya wengi pia ambao wanafanya kazi pale.
Jida.
Tumetoa mapendekezo yetu kwa serikali, hata kwa bunge. Kwa wakati huu ile Labor Committee ya bunge imetia mkazo sana kuhakikisha kwamba Ministry of Labor imepata zile pesa wanazohitaji, kwa sababu maafisa wako, lakini lazima uwe na budget item ya kumtuma pale. So tunatuma zile stakabadhi ambazo zinaonyesha Suleiman atafika huko siku fulani, ni kundi ya vijana kiasi fulani, wanapofika pale wanaenda kufanya kazi mahali fulani, na zile kazi kwanza, Suleiman, ni lazima ubalozi wetu uhakikishe kama ziko ama hazimo. Hiyo ni lazima.
Zile zenu
Inaitwa attestation. Zile kazi ambazo zinawekwa kwa portal ya National Employment Authority zimehakikishiwa kwamba zimo.
Haiwezekani ziwekwe kwa National Employment Authority kabla hiyo attestation haijafanyika. Sasa hapo mbeleni kuna Wakenya walikuwa wanadanganywa, wanaambiwa utumie visitors visa uende Saudi Arabia kana kwamba unaenda tu kusalimia marafiki wako ama, alafu inabadilika iwe ni kazi.
Alafu inabadilika ikuwe work visa.
Sasa tutajuaje yuko wapi? Tutajuaje anafanya nini pale? Ndio kwa maana tunatia mkazo kwamba Wakenya wafahamu kuna njia fulani ambao wanahitaji kuifuata kuweza kupata kazi zile.
Na mtu anapopata changamoto sasa, hawa labor officers wako watasaidia vipi kuhakikisha kwamba mtu anashughulikiwa akiwa kule katika mataifa? Maanake shida nyingi sana tunazoziona zipo katika mataifa haya ya Ghuba.
So kile ambacho kilichoko, kwanza, Mkenya yeyote ambaye anajipata akiwa taabuni, tuko na namba toll free, haulipi chochote, mahali ambapo huku ukipata simu tu ipige, na tunawaeleza hawa vijana kabla ya kuondoka waweke hii simu mahali, waandike mahali, ili wakiwa na tabu waweze kupiga. Kuna a government officer, National Employment Authority, ambaye anasimamia simu ile. Tumehakikisha wanaisimamia 24/7. Kwa hivyo huyu akitoka mwingine anaingia, wanaifanya kwa shifts. Hata usiku yuko pale. Siku 7 kwa wiki, masaa 24. Namba yenyewe ni 020 800 22 22 23. 020 800 22 22 23. Mkenya yoyote anayepata shida akiwa ng'ambo, akipiga simu hiyo itachukuliwa mara moja. Tunawasiliana mara moja na Leba Atachi, tumwelezee mahali fulani kuna Mkenya ambaye anataabika, inafaa jambo fulani litendeke. So huyu Leba Atachi ni afisa ambaye amepitia training kana kwamba ataweza kuwasiliana na serikali ya pale, ataweza kuwasiliana na Foreign Affairs, ataweza kuwasiliana na ubalozi wetu huko, ili waweze kuangalia shida hiyo mara moja, kwa sababu kuna haja ya kuhakikisha Mkenya anaheshimiwa hata zile nchi za ng'ambo. Na tutaweza kufanya jambo hilo tu kwa kuhakikisha kwamba anapokuwa na shida mara moja kuna afisa wa serikali anaingilia kati kuhakikisha kwamba haki zake zimehifadhiwa. So ndo jambo ambalo tunafanya kwa wakati huu, na tutaongeza leba attaches. Kuna mmoja ambayo tutamtuma Ujerumani. Kama unavyofahamu Suleiman, mwaka uliopita Septemba tuliweka mkataba pamoja na Ujerumani ya kuhakikisha kwamba professionals wetu pia wanaweza kupata kazi huko. So kabla hata Wakenya hawajaanza kusafiri huko kufanya kazi huko, kwa wingi, tuhakikishe kwamba tuko na afisa wa serikali ambaye yuko pale kuwapokea na kuangalia maslahi yao.
Na bila shaka kuna suala la kwamba pia malalamishi yametoka kwa baadhi niliozungumza nao wenyewe wakisema kwamba baadhi ya kazi nzuri nzuri hizi ambazo unazitaja za udaktari, za unesi, mechanics, hawa ambao wanapewa kazi za mishahara mizuri umeziweka kwa huduma ya taifa. Kama wewe hujapitia NYS hupati kazi hizi.
La, sio kweli. NYS iko, tunajaribu kuwatumia pia kupata kazi fulani, maanake ni Wakenya wamemaliza National Youth Training, Youth Service Training na wanahitaji kazi. Kwa hivyo hao pamoja na Wakenya wengine tutaweza kuwasaidia kupata kazi, lakini ukweli wa mambo ni kwamba kama nchi ya Kenya tuko na ile Kiingereza tunaita brand. Tuko na brand ambayo tunahitaji kuhakikisha sifa ambayo tunahitaji ijulikane huko nchini ng'ambo.
Na sifa na jina.
Sasa vijana wetu wa NYS tunajua wamepita disciplined force, wako na discipline ya hali ya juu. Ni watu ambao wamejikakamua, wanafanya kazi kwa bidii. Kwa hivyo tunavyowapata wale pia wanahitaji kwenda kufanya kazi huko ughaibuni, tunawapatia pia nafasi hiyo.
Kwa nini unasema wako na discipline na wako na kiburi pia kama cha askari?
Hapana, kuna discipline na kuna kiburi. Ile pride ambayo mtu ako nayo ni ya kibinafsi. Hata kuna Wakenya hawajapitia kwa forces yoyote na wako na kiburi sana, ni pride ya binadamu tu. Lakini tunajua wale wachache ambao tumewatumia, kama kwa mfano wale ambao wamefuzu kwa mambo ya agriculture, kilimo, tumewapeleka huko ng'ambo UK kwa sababu tuko na arrangement na hao.
Israel.
Wameenda wamefanya zile zinaitwa seasonal work, kazi kwa muda mfupi, ni miezi miwili mitatu, alafu mwishowe wanarudi. Kwa hivyo wamebahatika katika hali hiyo, lakini ikiwezekana pia kile ambacho tunakilengea ni kuhakikisha kwamba kila institute iko na mkataba fulani ambao utawahakikishia vijana wao wamepata kazi. Kwa sasa nataka nipongeze MKU, Mount Kenya University, kwa sababu graduate nurses wao wako na hakikisho kwamba wanapomaliza masomo yao wanapata kazi. Huko Austria wameandika mkataba tayari kwa wakati huu. Tunajaribu pia sisi tuwezavyo na Kenya Medical Training College ili waweke mikataba na agencies za nchi za nje, watoto wetu wakimaliza wapate kazi mara moja.
Kama katibu wa leba, unafahamu kwamba pia Kenya tuna upungufu wa baadhi ya hizi kazi, na tunapozitafuta kazi nje, wengine wanasema tunapeleka kazi nje, lakini kuna pengo. Tukisema mfano wa polisi, tunahitaji kuwa na askari mmoja kwa Wakenya 400. Takwimu hizi pia zipo katika masuala ya matabibu na manesi. Tumeona tumepeleka kule Uingereza, kuna wakati mmoja Mutahi Kagwe alikuwa kuna kupeleka Uingereza manesi. Hili pengo pia la huku Kenya tunalijaza vipi la hawa manesi? Pia mnaitisha bajeti ya kwamba tupewe pesa pia tuajiri manesi Kenya?
Ni kweli tunaomba pesa tuweze kuajiri manurses kwa serikali, lakini unavyojua uchumi wetu kwa wakati huu hauendelei vyema sana. Kwa hivyo hata zile pesa, mmeona madaktari na manurses wakienda kwa barabara wakisema wanahitaji kulipa mshahara kiasi fulani. Kaunti zetu zinashindwa. National government inashindwa kufika kiwango kile. So kile kilichoko ni hiki. Katika hali yetu ya kuangalia Kenya itakuwaje miaka ijayo, we are not blind. Sisi sio vipofu kusema kwamba tutasukuma watoto wetu wote waende huko nje. Wakati tulikuwa tunaweka mkataba na Ujerumani, tuliketi tukafanya analysis. Nchini Kenya tunahitaji nurses kiasi gani? Kila mwaka uchumi wetu unaweza kuandika nurses kiasi fulani. Tunaweza kuandika nurses, I mean madaktari kiasi fulani. Tunaweza kuandika wale wanaitwa technologist kiasi fulani. So tukiangalia kwa uchumi wetu kulingana na wale watoto tunaweza kuandika, wale wengine pia nao ni sharti tuwatafutie kazi. So hatufanye mambo tu kana kwamba ni watu vipofu, we are blind. Tunasukuma tu watu kiholela bila kujua ni mipango gani ambao tunafuata. Kuna taratibu, we do an analysis, tuone hawa watakosa kazi, kwa sababu watakosa kazi tuweze kuwatafutia kazi mahali fulani, nchini fulani. Wakienda wakirudi, uchumi wetu utakuwa umepanuka. Watarudi wakiwa na know-how, wakiwa wamefahamu mambo vile yalivyo ulimwenguni, teknolojia ambayo iko na pesa ambazo wametengeneza. Wakirudi nyumbani tutaweza kuwaandika ama hao wenyewe, Suleiman, waweze kujiajiri wenyewe.
Kumekuwa na maajenti feki, maajenti ghushi ambao wamekuwa ndio chanzo cha kuwafanya baadhi ya Wakenya kupoteza pesa, ama wanapoenda katika mataifa yale wengine wanajipata wakidhulumiwa haki zao mpaka za kibinadamu.
Kweli.
Ni mchakato upi mmeuchukua kuweza kuwaadhibu baadhi yao?
Kile ambacho tumefanya, kama mnavyofahamu, kabla serikali hii kuchukua wadhifa wa kuongoza, tulikuwa na maajenti karibu 1200. Tumewapunguza kwa wakati huu ni kama 600, 530 na kitu, kama 600 tu averagely, nikisema on an average basis about 600. Tumewapunguza kwa sababu tulijua kuna wengi ni wale wanaitwa agencies, briefcase agencies. Hawana ofisi, hao ni kuweka tu advertisements kwa social media, kuchukua pesa za Wakenya, kuwadanganya na kadhalika. Kwa hivyo tumewapunguza kiasi 50%. So wale ambao tuko nao kwa wakati huu wamepitia vetting. Vetting ya security, wamepitia vetting ya board, kana kwamba kwa wakati huu tuna hakika hawa wataweza kuwahudumia Wakenya kwa haki. Sasa kile tunaomba Wakenya, wakati umeona kuna advertisement imewekwa kwa social media ama kokote pile, ni kwa TV, ni kwa nini, kwanza enda kwa ile tunaita National Employment Authority portal, enda kwa website ya National Employment Authority. Kuna orodha ya wale ambao tumewapiga msasa na kuhakikisha kwamba hawa ni wa haki. Hawa wote orodha ile iko kwa wino mweusi, black ink. Kuna wale ambao tumeona kuna dosari, Wale tumewaweka kwa red ink, mwekundu, kuhakikisha kwamba Mkenya aone hapa kuna hatari, usiende pale. Kisha wale ambapo hawamo huko kwa mtandao wetu wa National Employment Authority.
Hii iko kwenye mtandao wenu.
Hata sasa hii ukiingia huko utaona kwa wino mweusi ni wale wa halali, kwa wino mweusi, mwekundu, red ink, hatari, usiende pale. Wale ambapo hawamo kamwe, hawako kwa black ink, orodha ya black ink, wale hawako kwa orodha ya red ink, mwekundu, wale hawako kabisa, usijaribu hata kidogo kuwapatia hata shilingi moja. Wale sio watu halali, ni watu wa kupotosha.
Kenya umesema tuna jina, tuna brand na pia tuna jina la Kemboi tukiwa katika eneo hilo.
Huko Arabuni.
Tatizo la kukemboi wenyewe, kwa wasioelewa, kutoroka pale ulipoajiriwa na unatoroka hauna cheti. Tatizo hili tunaweza kulimaliza vipi kwa wale ambao wako katika mataifa yale?
Saa ingine ni tamaa. Umefika pale uko na contract, umeambiwa mshahara ambao utakuwa unapata ni 60,000. Mwingine anakuja na kuelezea kwamba utapata hapa nje 80,000. Unatoka mbio, Kemboi ndo huyo amekimbia kwenda kutafuta kazi nyingine. Ile protection ambayo ulikuwa nayo na ile contract imeondoka. You are now exposed. Ni mtu yoyote tu kana kwamba an illegal immigrant ambaye anafanya kazi pale. Kwa hivyo kile tunaomba Wakenya kwa tafadhali sana, umepata contract, mshahara wako ni 60,000, stick to that. Ni sisi tukufundishe ni jinsi gani utaweza kuweka savings. Yeah? Unaweza kuweka savings ambazo zitakuja kukusaidia baada ya kumaliza contract yako. Ukimaliza contract yako, kuna ingine ambapo utaweza kupata ya pesa nyingi zaidi, kwa sababu uko na experience. Umepata experience kwa wakati huu. Kwa hivyo kupata kazi ingine kubwa itapatikana, lakini ile tamaa, umefika pale unaambiwa utapatiwa 200,000 na ni uongo, hakuna ukweli ndani yake, ni uongo tupu, ni mtu tu anataka kutumia vibaya, kwa sababu utakuwa exposed, hauna contract yote, utakuwa unatoka hapa kwenda hapa, utapata mwajiri ambaye ni mkora, ni mtu ambaye hana msimamo yote, utapata shida
Kutofahamu lugha pia kuna tatizo, kunaleta changamoto gani?
kweli.
Maanake wengine wanaenda hata Arabuni, yule agent wa kule anazungumza Kiingereza. Leo nimeona video inazunguka kwenye mitandao, msichana haezi hata kujieleza kwa sababu anaulizwa, nilikwambia usiende kuosha mifugo, lakini akifika kule analazimishwa kuosha mifugo. Hii kutojua lugha inaleta changamoto ipi, hususan kwa wale ambao tuliwataja wako kwenye kile kikundi, labda walimaliza darasa la 8 na hawakuendelea na wameenda kutafuta hizi ajira?
Maajabu ni kwamba wale wafanyikazi wa nyumbani ambao wanahitajika sana sasa hii Uarabuni, kulingana na zile demands ambazo tunapata, ni watoto ambao wamemaliza secondary school, form 4 leavers, ambao wanaelewa Kiingereza. Sababu Mwarabu anatafuta form 4 leaver ni kwa sababu anataka mtoto wake pia afunzwe Kiingereza. Kwa hivyo anapokuwa pale akizungumza na yeye Kiingereza, mtoto pia anashika, atakuwa marketable.
Lakini wapo
Lakini wapo wale wa standard 8, sikatai kwamba wapo wale wa standard 8. Maajabu ni kwamba Suleiman, hata sasa hii ukienda pwani, utembee tu kwa beach zetu, utakuta mtoto wa standard 4 dropout, wale tunawaita beach boys na beach girls, wako wanaongea Kijerumani, wanaongea Kiitaliano. Hawajawahi kuingia shule ya kufundishwa Kijerumani, hawajawahi kuingia shule ya kufundishwa Kiitaliano, lakini wanakizungumza. Ukienda Watamu, half the town Kiingereza, half ni Kiitaliano.
nazungumza Kitali.
Hata ukiingia kwanza utakuwa served Kiitaliano, nafikiria wewe ni mmoja wao, you know? Yeah, ndio waelezee mimi sielewi lugha hii. Kwa hivyo kile ninasema ni hiki, Wakenya kwa bahati nzuri ama baraka ya Mwenyezi Mungu wako na ulimi ambao ni wa rahisi sana kujua lugha tofauti tofauti. Mimi mwenyewe naongea lugha tatu kama wewe. Naongea Kitaita, naongea Kiingereza, naongea Kiswahili. Wewe uko na lugha yako unaongea, na Kiingereza na Kiswahili na Kiarabu juu yake, you know? Kwa hivyo kile ambacho tunajua ni kwamba tuko na talanto hapa nchini Kenya ya kujifundisha lugha tofauti tofauti. Kwa hivyo hata yule ambaye ni standard 8 dropout pengine hajaelewa Kiingereza, najua kwa pole pole tu ataweza kujifundisha akafahamu lugha hii na kuizungumza bila shida yote.
Tumalizie kipindi hiki, wito wako kwa Wakenya ni upi hasa unapoendelea kusukuma mchakato wa kutafuta Wakenya milioni 1 kwenda katika mataifa haya?
Nataka niwaombe tafadhali sana waone kwamba kuna kazi zinapatikana huko ng'ambo. Tunajaribu iwezekanavyo kutia mikataba sahihi, mikataba mingi iwezekanavyo wapate kazi zile. Sio kwamba tunawatuma pale ili wakae tu pale, hapana. Ni miaka michache vile nilivyosema hapo mbeleni, kisha warudi. Wanaporudi kuna ile inaitwa return on investment. Kama serikali tunajaribu iwezekanavyo tutengeneze incentives, hata kama ni tax holidays na kadhalika. Mkenya anaporudi nyumbani, zile pesa ambazo ameziweka kando akaweza kuzitumia vyema kujenga uchumi wetu. Tunajitahidi vile iwezekanavyo kuhakikisha kwamba tumepanua uchumi wetu, kazi nyingi zipatikane Kenya. Lakini mnavyojua macro policies zinachukua muda mrefu ili ziweze kufanya kazi. Kwa hivyo wawe na subira. Kwa wale ambao watataka wasubiri, ndo tupate kazi hizo, tutafika pale kwa sababu mikakati iko mingi tumeiweka kama serikali kuhakikisha Mkenya amesaidika, amepata uajiri.
Swali langu la mwisho litakuwa hili, maana nisipoliuliza halitakuwa haki. Leba attaches unaangazia kupewa wangapi, ambayo itamgharimu Mkenya shilingi ngapi kuwapeleka hawa ambao unawalenga?
Kwa sasa kwa Mkenya mmoja ambaye tutampeleka ng'ambo ni about 100 million ambazo zitahitajika kuangalia maslahi yake na kadhalika. Hizo pesa zinaweza zidi kupunguka gradually with time as we send more, kwa sababu ukituma wengi sasa basi wataweza kufanya kazi ile. Kama nilivyotaja Saudi Arabia, tutume Jeddah pamoja na Riyadh, pesa zitaanza kupungua kwa sababu hauhitaji kwenda mbali kuweza kumhudumia Mkenya. Kwa hivyo tuna lengo la kuhakikisha kwamba labor attaches 16, because we are pursuing 16 labor agreements kwa wakati huu, watatumwa nchini nje. Kwa wakati huu nilivyotaja, tunaanza na Ujerumani kwa sababu tulitia sahihi nao juzi juzi. Ikiwezekana pia tutatuma mwingine Austria, ikiwezekana tutatuma mwingine pia Britain, ikiwezekana tutatuma pia mwingine USA pamoja na Canada, na tunahitaji pia kutuma wengine kwa Southeast Asian countries kwa sababu tumeona Wakenya wanaenda huko kufanya kazi ya kufundisha hasa Kiingereza.
Ndio. Asante sana. Huyo ni katibu wa Leba Shadrack Mwadime kwa kutenga wasaa kuja studioni kutufahamisha masuala hayo na vile vile kuwashauri wa Kenya kuhusiana na namna na mbinu wanazotumia kuweza kupata ajira na kufahamu mbinu gani, ni ajensi zipi ambazo wanaweza kutafuta ajira kwazo ili wasiweze kujipata kwamba wamelaghaiwa, wamepoteza pesa zao, na vile vile wanapofika katika mataifa yale zile ajira walizokuwa wameahidiwa hazipo na ikawa ni hasara kwao. Tupate pumziko fupi, tukirudi tutakuja kuangazia baadhi ya taarifa ambazo zimejiri zikiwemo lile pigo la Kawira Mwangaza kule mahakamani.